Wakazi wa Tana River wenye matatizo ya macho na meno wana kila sababu ya kutabasamu kupokea huduma hizo bila malipo katika kambi ya siku 2 ya matibabu iliyofanyika katika hospitali ya rufaa mjini Hola. Hiyo ni kufuatia ushirikiano kati ya wakfu wa Jaffer, idara ya afya kwenye Tana River, Mombasa Eye Hospital and Leisa, wakfu wa Sarah Rishad na mwania kiti cha seneta Tana River Maur Abdalla Bwana Maka almaarufu Seneta Matapu. Akiongea na wanahabari, Bwana Maka amesema huduma hizo za matibabu ya bure zimejiri kutokana na hali ya umaskini na gharama ya maisha kupanda, hali ambazo zimewaacha hohehahe wagonjwa macho na meno, huku akiahidi kurejea kwa matibabu hayo na mengine mwakani.
Na cha msingi kilichotuleta hapa leo ni katika hii jitihada ya khairati ambayo ni jitihada inahusisha kuweko na matibabu bila malipo, matibabu ya macho na meno, na iwapo kuna mahitaji ya uvimbe na hali kadhalika, ambao matibabu haya tumeweza kutafuta marafiki ambao wamekubali kutufadhilia, na marafiki hawa ni mojawapo akiwepo Jaffer Foundation na vile vile na Mombasa Cement na Sarah Rishadi Foundation ambao wameshirikiana na sisi kuweza kutusaidia kuleta madaktari maalum ambao wanadili na matatizo haya nyeti, matatizo ambayo kwamba yanasumbua ama yanatatiza watu wetu wengi sana katika kata ya Tana River. Tukielewa viwango vyetu vya umaskini, viwango vyetu viduni vya uchumi mdogo vinanyanyasa watu sana kiasi ya kwamba wengi hawawezi kusafiri kutoka Tana River kwenda Mombasa au Nairobi kwa kujifadhili wenyewe, inabidi ni michango, na watu wakiwa wote wako hali ngumu inakuwa ni matatizo. Sasa wanaishi maisha ya dhiki, wanaishi maisha ya dhiki sana. Na kutokamana na hilo ndio tumeona ni bora kutumia weledi wetu na wa urafiki kuleta watu ambao tushirikiane nao tuweze kusaidia kwa kiasi kile ambacho kinawezekana kuregeshea baadhi ya watu wetu furaha katika maisha yao. Ni jambo ambalo tumelipangia kwamba tutaweza kulifanya mara moja au mara mbili kila mwaka, na hivi tunatarajia Mungu akituwezesha mwisho wa mwaka vile vile tunataka kurudi na harakati kama hii ambayo itahusisha pia kuangalia masuala kama matatizo sugu kama mambo ya cervix na prostate cancer, ambao ni matatizo vile vile yanasumbua watu wetu kutokamana na utumizi wa maji mabichi, yani maji raw water kwa lugha ya Kiingereza, ambao kwamba yanachangia katika kuharibu systems za mili za watu kadri ya vile wanavyozidi kuzeeka.
Msimamizi wa matibabu katika hospitali ya rufaa ya Hola, Daktari Abbas Godhana, amepokelea huduma hizo akisema kuwa zinapiga jeki juhudi za idara ya afya kaunti hii kutoa huduma za afya.
Muhimu sana, hii ni muhimu because resources are always very limited, lakini kama ukipata partners wanakuja kuwasaidia na kuona kama wataweza peana huduma fulani ama kuongezea ile nyinyi huduma ile mnayofanya, itakuwa ni muhimu sana. Na umeona vile watu wamejitokeza wengi, tulitangaza hii kitu, watu walisikia, watu wamekuwa registered, wamejitokeza wengi. So wamesema hata kama watapata watu 100 hata zaidi, wale wanahitaji specialized treatment watakuwa sponsor kwenda kusaidiwa.
Baadhi ya wakazi walionufaika na huduma hizo wameelezea afueni yao, huku pia wakitaka huduma hiyo kutamba hadi katika magatuzi madogo ya kaunti hii hadi mashinani ili kufikia wakazi wengi zaidi wenye matatizo sawia na hayo.
Shida ya macho haswa jicho la mkono wa kushoto lilinianza kutoka niko standard 3. Standard 3 nilisoma miaka 2 kwa sababu ya shida ya jicho. Babu yangu mzaa baba ndo aliniambia nilipigwa mpira na wenzangu. Sasa nikawa saa zote nafungwa bandage. Ilinipa shida. Mimi ni mzee lakini ni .com. Niko na simu ya smartphone na kuna hizi WhatsApp groups. Hizi WhatsApp groups zinasaidia sana. So hii shughuli hii ya leo ilirushwa kwa groups za WhatsApp. Nilipoiona nilifurahia, nikasema hapana, ni muda mrefu sijaenda Hola, nimehudumiwa na nikaelezewa hiyo shida ya macho inatakana niende kwa miwani Mombasa kwa ofisi yao kwa bei nafuu. So hii shughuli ya leo imenifurahisha na wamejitolea kutufanyia huduma. Sasa huduma kama hizi zinasaidia wale watu ambao wako mashinani. So shughuli kama hii iwe inafanywa mara kwa mara, na kwa sub county pia itakuwa ni vizuri, kwa sababu wengine kuja huku ni challenge.
Ukikosa fare huwezi kuja huku. Kwa hivyo maoni yangu, kusummarize, next time pia wajaribu kufanya kwa sub county ili kufikia wananchi kule nyanjani.
Na ugonjwa huu ni maradhi yamenipata ghafla kwenye wiki iliyopita. Kwa hivyo nikaenda hospitali nikachekiwa, alafu nikaambiwa nije huku, nije niangaliwe huku kwa hiyo jicho, nami nimefika.
Kambi ya siku mbili inatamatika tarehe 11 mwezi wa Oktoba mwaka 2021 baada ya kuzinduliwa tarehe 10 Oktoba mwaka huu. Kutoka Tana River, mimi ni Dennis Maithia.